Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo wiki hii katika dawati letu la habari ni pamoja na mfumo wa matoleo kwa njia ya simu kwa kanisa kuanza kutumika hivi karibuni baada ya namba maalum ya matoleo kutolewa na mamlaka husika. Jimbo la Kati mwa Tanzania lawezesha ukarabati wa kituo cha afya cha Zoisa. Katika habari za muziki na maburudisho, wazee wang'ara katika shamra shamra za maandalizi ya Tumaini Litokalo Juu Hedaru. Na katika habari za kimataifa, Kanisa la Ulimwengu lazindua mpango wa utume wa miaka 5 ujulikanao kama Nitakwenda. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Kitabu kinachohusu taarifa za Waadventista wa Sabato duniani kijulikanacho kama Encyclopedia ya Kanisa kimezinduliwa. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ambaye pia ni mratibu mkuu wa shughuli za uandikishaji wa kitabu hicho kwa hapa Tanzania, Mchungaji Rabson Nkoko amesema kuwa kitabu hiki ni msaada mkubwa katika kupata taarifa zinazohusu kanisa. Kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, waandishi takribani 48 wameshiriki kuandika katika kitabu hicho cha Encyclopedia ya Kanisa. Tupate taarifa zaidi.
Kitabu hiki ni kitabu kinachohusu habari za Waadventista wa Sabato, kwa maana ya kujua taasisi zake, kujua maeneo yake ya kiutawala kuanzia ngazi ya General Conference au conference kuu hadi katika ngazi ya conference, ikionyesha jinsi ambavyo kazi ilifika katika maeneo mbalimbali. Nipende kurudia kwamba kitabu hicho kinaitwa Encyclopedia of the Seventh Adventist Church. Na hiyo encyclopedia inaweza ikapatikana katika tovuti yenye jina encyclopedia.adventist.org. Ninashukuru kwamba katika Union ya Kusini mwa Tanzania tulipata waandishi wapatao 48 ambao wameandika makala mbalimbali, wengine wakiandika mbili, wengine moja moja, na tunashukuru kwamba makala hizo zimetokea pia katika kitabu hicho. Pamoja na kuandika taasisi mbalimbali za kanisa, unaweza kupata habari za wale watangulizi, watu ambao walifanya kazi kubwa ya kueneza Injili ama walikuwa ni viongozi wa kanisa ambao kwa sasa wamelala mauti. Hizo habari utazipata katika kitabu hicho. Walio shika ngazi mbalimbali za uongozi kwenye ngazi ya conference, kwenye ngazi ya field au kwenye ngazi ya union na wamelala mauti, utapata habari zake. Kwa kifupi, kitabu hiki ni kitabu ambacho kinakuja kikiwa na elimu kwa watu wanaofanya utafiti kuhusu kanisa la Sabato, au kitaka kujua takwimu zake duniani kote, utapata habari katika kitabu hicho cha Encyclopedia of the Seventh Adventist Church. Kwa hiyo nawaalika waumini wote wa kanisa la Sabato na wananchi wote kwa jumla, au yeyote ambaye anataka kupata habari za kanisa la Waadventista Sabato aweze kutembelea katika tovuti hiyo niliyoisema ya encyclopedia.adventist.org ili uweze kufahamu kitu chochote au mambo yote muhimu kuhusiana na kanisa hilo pamoja na historia yake, kuenea kwake na mambo mbalimbali ambayo yanasaidia kumfanya mtu aliwe kanisa la Sabato.
Daniel Mgopa ni miongoni mwa waandishi walioshiriki na hapa anaeleza zaidi.
Kama ambavyo watu wengi tunafahamu ni kwamba Encyclopedia ya Kanisa la Adventista wa Sabato imetoka, na mimi Daniel Raphael Mgopa ni mmoja kati ya watu ambao niliandika Andika kuhusiana na nchi ya Tanzania. Baada ya kuambiwa ya kwamba jina langu liko katika encyclopedia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nilifurahi sana. Tumshukuru Mungu, na labda ningependa pia kuwaasa watu ambao wako majumbani ama watu ambao wanatazama hivi sasa kwamba ni vizuri kuwa na namna ya kuweza kukabili ishu tofauti tofauti, ili ya kwamba siku moja ama wakati fulani utakapojaliwa uweze kupata nafasi ambayo sisi tumepata.
Mfumo wa utoaji matoleo kwa njia ya mtandao wa simu za mkononi unaelekea kukamilika hivi karibuni baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kukabidhi leseni inayoruhusu shughuli hizi kufanyika. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ndugu Atanas Sigoma amesema kuwa wamekuwa wakingoja huduma hii tangu mwezi Januari na wakati umefika hivi sasa kwa ajili ya kuitumia. Tupate taarifa zaidi.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha katika mpango mzima tuliokuwa nao na ambao bado tunaendelea kushughulika nao, mpango ambao unahusiana na mfumo wa ukusanyaji wa matoleo kupitia simu, ambao mfumo huu umebuniwa na division yetu ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hatimaye kusambazwa katika nchi ambazo division hii inaziangalia. Hapa Tanzania tumekuwa tukishughulika na huu mfumo tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na pamoja na majanga, janga hili kubwa la corona lililotupitia hapa katikati, bado tumeendelea kuona Bwana ameendelea kuwa pamoja nasi. Tumeendelea kutoa semina mbalimbali kuhusiana na mfumo huu, na jambo ambalo tulikuwa tunahangaika nalo sana na ambalo lilitufanya kidogo tuchelewe sana ni kwa sababu ya kupata ile kodi namba au namba maalum ambayo ingetuwezesha sasa kutumia hii mitandao ya simu kuweza kupata kutoa matoleo yetu. Na kama ilivyotanguliwa kusemwa huko nyuma kuhusiana na mfumo huu ya kwamba utategemea simu, na hivyo basi ilikuwa ni lazima tupate vibali na kupata hii namba maalum ambayo nimeitamka hapo awali, USSD code. Kwa hivyo jambo hili limetuchukua muda kiasi, tumekuwa tukifuatilia na tunamshukuru Mungu sasa tarehe 2 mwezi wa 7 mamlaka zinazohusika na mawasiliano kwa maana ya TCRA walitupatia namba maalum ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu na kutupatia cheti au tuseme ni leseni ambayo inaturuhusu sasa kuitumia hiyo namba rasmi kwa ajili ya kuanza zoezi la kutumia huu mfumo ambao umebuniwa kwa ajili ya kutoa matoleo katika makanisa yetu. Jambo hili ni jambo ambalo si dogo, ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwa sababu tumelihangaikia kwa muda wa miezi isiyopungua pengine miwili hivi kuelekea mitatu, lakini hatimaye Mungu amewezesha jambo hili kuwa na la mafanikio makubwa. Na ninajua ya kwamba washiriki wamekuwa wakisubiri muda mrefu, na muda mrefu tumekuwa tukitoa ahadi kwamba karibu tutaanza, karibu tutaanza. Tunamshukuru Mungu kwamba hii ahadi sasa inaenda kutimia ndani ya wiki chache zinazokuja mbele yetu. Tutakuwa tumeshaanza kutumia mfumo huu kupitia kodi namba ambayo tumepewa. Certificate au cheti tulichopewa kiko hapa ambacho kinaonyesha hiyo USSD code ambayo tumepewa ya kwamba sasa tutatumia star 148 star 48 leli, alafu tutakuwa tumeshaingia kwenye jukwaa ambalo litatuongoza kuanza kujisajili na kuanza kutoa matoleo yetu kupitia simu zetu tulizo nazo katika mikono yetu.
Naye IT manager wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ndugu Wilson Mapande amesema kuwa mfumo huu utamwezesha mshiriki yoyote kutoa matoleo yake popote alipo na hivyo kurahisisha mfumo mzima wa utoaji matoleo na kufikisha taarifa kwa wakati. Tupate taarifa zaidi.
USSD code ni namba ambazo au ni code ambazo zinatumika katika kumsaidia mshiriki kutumia simu yake alionayo bila kujali mtandao gani alionao kuweza kutoa matoleo yake ya zaka, sadaka na michango mingine kwa kanisa lake moja kwa moja kupitia simu yake. Kodi hii ni kodi kama zile ambazo tumezizoea siku zote tunazozitumia kama zile za M-Pesa, Tigo Pesa, Sim Banking. Sasa kanisa kama kanisa nalo pia lina kodi yake, ndiyo hiyo USSD code ambayo ni kodi maalumu kwa ajili ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Nani sasa watumiaji wakuu wa hii kodi? Watumiaji wakuu wa hii kodi ni mtu yeyote, awe muumini au asiwe muumini, ambaye amewiwa kuweza kutoa matoleo yake ya sadaka na michango mingine kwa kanisa ambalo huenda siku hiyo ameweza kulitembelea. Kwa mantikio, wageni wanaotutembelea, washiriki mahalia, wao wote ndio walengo wakubwa wa kutumia hii kodi. Faida kubwa ya utumiaji wa kutumia hii code ni kwamba yenyewe haina umbali. Popote utakapokuwepo una uwezo wa kutoa sadaka yako, michango yako, na ikaenda moja kwa moja kwenye kanisa mahalia, kanisa lako mwenyewe.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Mchungaji Robi Nyaibago ametoa wito kwa waumini wa kanisa kujipatia kitabu cha mpango wa usomaji kwa mwaka kiitwacho Wakati Taabu Itakapokoma, na ametoa wito kwa waumini kukisoma kwa uaminifu kwa neno la Mungu ndio mwongozo katika maisha.
Mbele yetu tuna mikutano mikubwa sana ya makambi, mikutano ambayo ni ya kiroho katika nchi yetu. Ninapenda nitoe wito kwamba kwa kuwa Mungu ametupigania, tukatoe shukrani zetu katika kusambaza pia vitabu ambavyo ni ujumbe wa matumaini kwa ajili ya wanadamu wote ambao Mungu ametupatia kuwashuhudia. Alafu vitabu vingine vizuri sana vinazungumzia habari ya kumtafutia Yesu marafiki. Kitabu kwa mfano cha lesoni ya robo hii, ile kitabu kizuri sana ambacho kinatuongoza kumtafutia Yesu marafiki. Tumia nafasi hii kumtafutia Yesu marafiki kwa kugawa sasa, kununua na kugawa kitabu cha utume. Kitabu hiki ambacho ni cha mwaka huu 2020, kitabu cha utume kinachosema wakati tabu itakapokoma. Tunafahamu tunapitia majanga na tabu mbalimbali. Hiki kitabu ni suluhisho, ni ujumbe wa Mungu kwa wanadamu wote. Hebu tumia kila nafasi kusambaza kitabu hiki makanisa yetu, na napenda nitoe wito kama ambavyo nimeutoa wakati uliopita ya kwamba makambi yote yatakayofanyika katika union hii yawe ni ya kiuinjilisti, kwa maana ya kwamba angalau siku moja itengwe kwa kila muumini kutenga shilingi 2500 tu kuchukua kitabu hiki. Anaweza akachukua, kama hajakipata akachukua viwili, lakini angalau ashiriki kumwalika na kumtafutia Yesu rafiki kwa kumpelekea kitabu hiki cha wakati tabu itakapokoma. Hiki ni kitabu cha muhimu kwa ajili ya utume kwa mwaka huu. Wito ni kwa kila muumini katika kanisa la Mungu hapa Tanzania na ulimwengu mzima kuona ya kwamba kinamfikia kila mmoja.
Jimbo la Kati mwa Tanzania kupitia idara ya afya na waumini wa kanisa limeboresha kituo cha afya cha kanisa kilichopo katika eneo la Zoisa ambacho kinahudumia wakazi wa maeneo hayo. Paul Mushi kutoka Dodoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa nafasi hii ya pekee tungependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema yake na kwa huruma zake na kwa upendo wake mkubwa kupitia huduma hii kubwa inayofanyika hapa Zoisa, mahala ambapo kumekuwa na dispensary kwa muda mrefu ikitoa huduma mbalimbali za matibabu, Lakini kwa mkono wa Mungu tumeweza kushirikiana pamoja na washiriki waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuhakikisha ya kwamba zinatolewa sadaka zinazokuja kufanya uboreshaji mkubwa wa namna hii kama ambavyo tunauona sasa. Bado ushirikiano kwa sadaka zetu na kwa maombi yetu na kwa jitihada yetu, kazi hii inaenda kukamilika. Tuwashukuru sana viongozi wa kituo pamoja na mkurugenzi wa idara ya afya katika field yetu ya CTF kwa usimamizi wa kazi hii, pamoja na mafundi ambao Mungu ameendelea kuwatumia kuwapatia afya, wanaendelea na kazi hii vizuri na karibu inakamilika kurudisha tena huduma ambazo zilikuwa zinafanyika huko nyuma kwa ubora zaidi.
Ninachukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru washiriki wote wa makanisa ya jimbo letu la Kati mwa Tanzania kwa namna ambavyo wameitikia na wametoa sadaka maalum iliyowezesha ukarabati hili kama ambavyo tunaliona. Kwa neema ya Mungu tunaamini siku chache zinazokuja ukarabati wa jengo hili utakuwa umekamilika. Watu wanaopita hapa wamekuwa wakipongeza, wamekuwa wakiona namna ambavyo kumbe Waadventista wa Sabato wanaweza kufanya kitu kizuri kama hiki. Tuna imani kabisa kwa sadaka zetu ambazo tumeendelea kuzitoa, na kama washiriki pia wa makanisa watatimiza kile ambacho kimebakia, tutakamilisha na ukarabati wa jengo la choo, na tutakamilisha pia na programu nyingine ya majengo ambayo tunakusudia, na hata tutaboresha vifaa tiba, na zahanati hii itaendelea kufanya kazi ya uinjilisti ya kuwafanya watu wengi ambao wako katika jamii hii waweze kumjua Mungu kupitia katika huduma ya afya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano kwa Wakristo wote wa SDA ambao wameweza kufanikisha uendeshaji na ujenzi wa jengo hili jipya ambalo linaonekana sasa. Hapo mwanzo kulikuwa na jengo ambalo lilikuwa ni dogo, lilikuwa finyu la muda mrefu sana, ambalo sasa ndio limefanywa ukarabati katika hali hii ya sasa. Kwa kweli tunaomba sana msaada wenu, ili kama Mungu atajalia tuendelee kupaboresha mahali hapa, tuweze kupata huduma itakayokuwa bora sana. Kwa haya machache, napenda kuwashukuru wote wale ambao wameshiriki katika kuchangia hii kazi ya Mungu.
Kanisa la Adventista wa Sabato Mikocheni A linaendesha shule ya awali kanisani hapo, lengo likiwa ni kuhudumia jamii inayolizunguka kanisa hilo. Akizungumza na MBIU ya Kusini, mchungaji wa mtaa Mchungaji Mbuti Kusekwa amesema kuwa hii inatimiza njozi ya kanisa ya mwaka 2019 isemayo mtoto kwanza.
Katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mikocheni tuna mradi mkubwa ambao tunaendelea nao katika kanisa letu. Mradi huu ni wa shule ya watoto wadogo, tunaita daycare, na mradi huu ulianza mwaka wa 2007 na lengo la kuanzisha mradi huu ilikuwa ni kutoa elimu ya awali, elimu ambayo ni ya Kikristo, elimu ambayo itakuwa katika mazingira ya kimaadili, mazingira salama na mazingira ya malezi bora. Na tulianza kama ambavyo nimekwisha kusema mwaka wa 2007, tukaendelea kwa takribani ya miaka 10. Ilipofika mwaka 2007 ndipo ambapo tulipata changamoto kubwa ya baadhi ya majengo katika shule hii kuweza kuteketea kwa moto. Kwa kweli katika kipindi hicho cha miaka 10 Mungu alikuwa ametubariki sana, kwa sababu tulikuwa tumepata wanafunzi takribani ya 30 mpaka 40 kwa mwaka walikuwa wakijiunga na shule yetu hii ya watoto wadogo. Msikilizaji na mtazamaji, ninapenda kutoa changamoto kubwa hata kwa makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato kuweza kuanzisha shule mahali pale ambapo kanisa lipo, kwa sababu shule ni sehemu ya uinjilisti mkubwa katika kanisa letu ili kuweza kufikia watoto wadogo pamoja na vijana.
Naye mkuu wa majengo Dada Ellen Lupili amesema kuwa kama idara waliona iko haja ya kuona shughuli za kanisa kwa jicho la tatu, na hivyo kutoa wito kwa idara za majengo kutoangalia kanisa kama jengo tu la kuabudia.
Katika projects ambazo tunafanya katika hii idara ya majengo, mojawapo ni kujenga chekechea au shule ya awali Ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni. Hii project tulianza mwaka jana mwezi wa 11, na ukiangalia sasa hivi tuna shule ambayo inaendelea, lakini mazingira ya shule hayako rafiki sana kwa watoto, kwa sababu tulikuwa na jengo letu ambalo tulikuwa tunalitumia ajili ya shule, lakini kwa bahati mbaya lilipata ajali ya moto, nadhani ilikuwa mwaka 2017. Kwa hiyo ikatufanya tukose sehemu ya kuwaweka hawa watoto wetu, lakini kwa sababu tulikuwa tunajua kuna hitaji la shule, kwa sababu shule yetu imejikita sana kwa ajili, ni kama huduma kwa jamii. Ukiangalia maeneo ya hapa Mikocheni, tunazungukwa na jamii ambayo ina mahitaji ya shule, lakini pia hata sisi kwa washiriki wetu ambao wana watoto wadogo ambao hawajafika bado umri wa kwenda primary. Kwa hiyo ni vizuri wapate eneo ambalo linaweza likatoa elimu ya Kiadventista. Kwa kanisa kwanza, tusiangalie kanisa tu kama jengo la kuabudu. Kama idara ya majengo tunaweza kuwa na michango mingi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Je, ni shule au ni hospitali au hata ni pharmacy au sehemu ambazo tunaweza tukatoa elimu mbalimbali ya maisha ya Kiadventista, lifestyle, yani maana ya jinsi tunavyokula, labda tukawa tuna sehemu ambazo tunaweza tuka showcase vitabu vyetu. Ni idea tofauti ambazo tunaweza tukazitumia, kutumia maeneo ya makanisa yetu na kutumia majengo yetu ili kumtukuza Mungu kwa njia mbalimbali, badala tu kuwa na nyumba ya ibada.
Chama Mdongo ni mwalimu katika shule ya awali hapo Mikocheni A na anaeleza namna ambavyo wanaendelea kuchukua tahadhari baada ya kurejea tena katika shughuli za masomo baada ya COVID-19.
Tumejipanga kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Kwanza kabisa, wazazi wanapokuwa wanakuja, tunawapokea mbali na madarasa. Wazazi kuna sehemu wanafikia, wanatukabidhi watoto, halafu watoto watakuja kwenye jengo la shule. Wazazi hatuwaruhusu kufika huku kwenye jengo la shule kwa sababu ya tahadhari ya corona. Lakini pia tahadhari tunazochukua, tuna maji ya kunawa, watoto wananawa maji wanapofika shuleni, lakini kila baada ya kujifunza masomo wananawa tena. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Ni kazi kubwa kuwasimamia watoto, kwa sababu watoto wanapenda kujifunza kwa kucheza, kwa vitendo. Kwa hiyo tunawafundisha. Asubuhi walivyokuja tumewapa masomo, tumewaelekeza namna ya kujikinga, wasishikane mikono, wasikumbatiane. Lakini pia hata sisi walimu leo hatujakumbatiana na watoto. Walitamani sana kutukumbatia, lakini tuliwazuia.
Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu Bernard Otieno, na hapo tulipata nafasi ya kuzungumzia mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kupata bima yako. Mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Na mtazamaji, kwa namna ya pekee leo niko naye ndugu Bernard Otieno. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya bima au tunasema insurance kwa lugha rahisi ambayo imezoeleka na wengi. Na leo tutaenda kusikia machache kutoka kwake. Yale mambo ya msingi ya kuzingatia hasa mtu unapofikiria kwamba ninahitaji kupata bima ya kitu chochote.
Mimi ni kushukuru katika kipindi hiki. Kimsingi mambo ambayo ni ya muhimu katika bima wakati mtu anapohitaji kwenda kukata bima. Jambo muhimu la kwanza ni kujua kwamba bima ni kitu gani. Kwamba bima maana yake ni kwamba ni mkataba ninao taasisi ile ya bima inapoingia na wewe Utakapopata tatizo linaloweza kutokea au wakati fulani halikutokea, lakini tunafikiria kwamba linaweza likafanya nini, likatokea.
Mm. Mm. Likatokea.
Sasa likitokea, ni nani wa kukurudisha hapo ulipokuwa ili uweze kusonga mbele na safari nyingine?
Mm. Mm.
Si mwingine ni bima. Kwa hiyo unapoenda kukata bima, ukishatambua kwamba hapa nilipo, siku nyingine naweza nikapata tatizo, lakini nikipata ni nani atakayenirudisha mahali pangu?
Na. Mm. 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 Mm.
Ni bima. Jambo lingine la muhimu, Spora, kule bima sisi tuna zile kanuni za bima, ziko kadhaa, lakini tuna kanuni moja ambayo hii nayo ni kosa ambalo watu wanaokata bima wanatumia, lakini kwa kuto kujua hiyo kanuni.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana tunahitaji kuwaelimisha, kuwafahamisha mara kwa mara ili wajue.
Mm.
Inasema kwamba utmost good faith.
Mhm.
Hii utmost good faith ni principle ya bima, kwamba kwa sababu nataka kufanya mkataba na wewe, sasa pawepo ukweli mtupu, ukweli wa kina dhidi yangu mimi ninayeenda kukupa ile huduma na wewe ambaye ninataka kukupa hiyo huduma.
Mm. Mhm. Mhm. Yupo mtazamaji, lakini hata sisi wengine ambao tuna uzoefu mdogo katika swala zima la bima. Yapo makosa ambayo watu wengi wanayafanya. Ameshaingia mkataba, lakini kuna changamoto fulani fulani kama ulivyosema haendi kwa undani. Ni yapi ambayo common kwako wewe kama mtaalamu wa kushughulika na mambo haya ya bima ambayo watu wanakosea?
Kwa hakika miongoni mwa vitu ambavyo watu wanakosea, jambo la kwanza kabisa ambalo watu wengi hukosea
Mm. Mm.
ni kuto kusoma nyaraka wanazopewa.
Mhm.
Yaani ameshakata bima lakini anaichukua bima kana kwamba, kama kwa mfano kwenye gari, ile stika tu akishapewa, yeye anaamini bima yake imeishia wapi?
Mm. Mm.
Imeishia hapo. Kumbe anapaswa kusoma. Kwa hiyo hicho kitu kipo kwamba watu wanakosea, hawasomi zile nyaraka wanazopewa na kuzitunza.
Mm. Wanazozipewa. Mm. Mm.
Na kitu kingine cha msingi nacho ni namna ambavyo watu wanatakiwa kuripoti unapokuwa umepata nini?
Mm. Mm.
Tatizo.
Tatizo.
Umepata tatizo, unatakiwa kuripoti namna gani?
Mm.
Kuna kuripoti kwa njia ya simu, kuna kuripoti kwa njia ya maandishi, kuna kuripoti maeneo ya kama polisi kule, unaona?
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na kitu kingine tu, kwa mfano kwenye haya magari, unajua ajali ya moto, huwezi ukamwambia mtu kwamba mtu nyumba yangu imeungua, alafu akaja akakuta uwanja huko mweupe kama hapa tulipofanya nini, eti hakuna hata majivu.
Mm. Eh. Mm.
Si hata wewe utajiridhisha kwamba huyo kafanya nini, katudanganya.
Kadanganya. Mm.
Lakini vitu kama zile ajali kama za magari, hupaswi kuondoa gari yako eneo la tukio.
Mm. Mm.
Acha kwanza watu wale watu wa usalama waje wajiridhishe, upate zile document, uripoti.
Wajiridhishe. Mm. Mm. Mhm.
Hata mimi ukinipigia simu tu tayari tunairipoti bima kwamba huyu mwenzetu amepata ajali.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimejiandaa tu vizuri kuwasaidia watu, kuwaelimisha, na hata si tu kwa mtu mwenye chombo cha moto, hata tu ukitaka kujua elimu ya bima, ofisini kwangu watu wanakuja, lakini mtu mmoja naweza nikatumia naye lisaa zima kumhudumia mtu mmoja, kumuelewesha mambo ambayo anapaswa kufanya nini, kuyafahamu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kwa sababu unamsaidia kufahamu. Mm. Mm. Kufahamu. Naam.
Asante sana.
Mimi ni kushukuru sana kwa elimu hiyo ambayo naamini pia mtazamaji anaifurahia kwa sababu kiukweli inatujenga. Tunahitaji kuelimika kila siku na sio tu kuelimika, kuelimika kutokana na vyanzo vilivyo sahihi ambavyo ndio kama hivi watu kama hawa kina Bwana Otieno ndio wataalam wa swala zima la bima. Na mtazamaji, elimu imetolewa kwako, hivyo basi chukua hatua kufahamu zaidi. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Tunda la tikiti maji likitumika vizuri, juisi yake inasaidia katika kupambana na magonjwa mengi na mbalimbali ikiwemo bawasiri.
Basi pata nafasi upate juisi ya tikiti maji.
Na mtazamaji, basi kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji. Na leo tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo kutoka Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania alipozungumza katika ibada maalum ya ufunguzi wa mikutano ya Tumaini Litokalo Juu Hedaru 2020. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kanisa langu, mahali ninapokutana na Mungu wangu.
Na kujifunza kweli ya neno la Mungu.
Kanisa langu ni mahali ninapomsifu Mungu wangu.
Na mahali ninapopata amani ya moyo wangu.
Kanisa langu ni karakana ya kutengeneza ndoa yangu. Na malezi ya familia yangu.
Kanisa langu ni mahali ninapomimina moyo wangu kwa Bwana.
Na Bwana hujibu maombi yangu.
Kanisa langu ni mahali ninapopata mwongozo wa afya yangu.
Na afya yangu huimarishwa.
Kanisa langu ni mahali pasipobagua maisha yangu.
Na ni mahali ninapokubaliwa vile nilivyo.
Ni mahali ninapojifunza mapishi bora kwa ajili ya familia yangu.
Na usafi bora wa maisha yangu.
Kwa nini tumaini litokalo juu? Mji tunaongojea utatoka juu, utatokea juu. Nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ufunuo 21 mstari wa 2. Kwa nini tumaini litokalo juu? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai 3:1-2. Narudia kusema, baada ya kuwasha huu mwenge wa tumaini, tutakuwa tumekabidhiana sisi hapa tulio mbele, na baadaye utashuka kwa viongozi wenzetu waliosimama mbele yenu, lakini huenda baada ya hapo tutaelekezwa jinsi tutakavyopokezana. Narudia, kama ishara ya jinsi ambavyo kazi hii ya kupeleka Injili, kazi hii ya kuhakikisha mahubiri na mafundisho ya satellite yatakwenda kila mahali, yakamulike penye giza la dhambi, na watu waguswe, watoe mioyo yao kwa Kristo, maana yu karibu anarudi mara ya pili, yu mlangoni anarudi kuja kutuchukua, kutupeleka mbinguni.
Naam, tumeisikia sauti ya mchungaji na hivyo basi tujiandae kushiriki mikutano hiyo ya Hedaru 2020. Na tunaendelea na Mbiu ya Kusini, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo wiki hii katika taarifa yetu ya habari. Mfumo wa matoleo kwa njia ya simu kwa kanisa kuanza kutumika hivi karibuni baada ya namba maalum ya matoleo kutolewa na mamlaka husika. Jimbo la Kati mwa Tanzania lawezesha ukarabati wa kituo cha afya cha Zoisa. Katika habari za muziki na maburudisho, wazee wang'ara katika shamra shamra za maandalizi ya Tumaini Litokalo Juu Hedaru. Na katika habari za kimataifa, Kanisa la Ulimwengu lazindua mpango wa utume wa miaka 5 ujulikanao kama Nitakwenda.
Naam, tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tupate habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni limezindua mpango mkakati utakaotumika katika kipindi cha miaka 5 wenye lengo la kuhamasisha washiriki kwenda kufanya kazi za utume. Mpango huo umepewa jina la Nitakwenda. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nimesikia kanisa likizungumzia kuhusu huu mkakati wa Nitakwenda. Kwa kweli jambo hili limechukua usikivu wangu wote, lakini ni nini hasa? Nitakwenda ni mpango mkakati mpya kabisa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Neno hili Nitakwenda linatokana na mafungu kadhaa katika Biblia. Katika Isaya 6 fungu la 8, Isaya anaitika wito wa Mungu kwa kusema, niko hapa, nitume mimi. Na katika Mathayo 28 fungu la 19, nendeni basi mkawafanye watu mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Na hivi leo ni zamu yetu. Mpango mkakati huu ni sehemu ya sisi kuitikia wito huo. Itafanya mambo mawili. Kwanza, kukunoa na kukupatia vitendea kazi utakavyohitaji kwa ajili ya kazi ya utume. Lakini pia itakupatia viashiria vya kukuwezesha kufuatilia kwa ukaribu maendeleo yako pale utakapokuwa umeitikia, nipo hapa Yesu nitume. Nadhani tuko pamoja, lakini utume huo ni upi? Nashukuru umeuliza. Utume wetu kama Waadventista wa Sabato ni kumfanyia Yesu wanafunzi ambao wanaishi kama mashuhuda wa pendo lake kuu na kuwahubiri watu wote wakaao juu ya nchi ujumbe wa malaika watatu ili kujiweka tayari na kuja kwake kwa mara ya pili. Kwa kweli ni kazi kubwa, lakini huna haja ya kuifanya mwenyewe. Tuna mfumo mzuri na mpana wenye washiriki zaidi ya milioni 21 katika makanisa 160,000 duniani kote. Wacha mchezo, hao ni washiriki wengi sana. Je, tumefika mahala fulani? Kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado tunahitaji kujiboresha.
Naam, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Mara nyingi shughuli za uimbaji hasa kwa Tanzania zimekuwa zikijumuisha makundi ya vijana na watu wazima wenye umri wa kati, lakini mara chache sana kukutana na watu waliokuwa na umri mkubwa kuhusika moja kwa moja katika matukio haya ya uimbaji. Leo ninakuletea waimbaji wa bendi ya Tarumbeta wakiwa ni wazee wenye umri mkubwa kutoka huko mkoani Kilimanjaro katika mji wa Hedaru, ambapo tunakutana nao wakimtukuza Mungu kwa kutumia matarumbeta, ikiwa ni moja ya shughuli muhimu iliyofanyika katika shamra shamra za kuwasha mwenge wa tumaini litokalo juu, maandalizi tu ya mkutano wa Net Event Hedaru 2020. Karibu ubarikiwe pamoja nami. Na mtazamaji, ama kwa hakika ulikuwa ni uzoefu wa pekee, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyotazama, nikianza na maoni yake Christina Mbazi. Anasema mara nyingi Kurundika majukumu yako kuna kupelekea kutoyafanya kabisa. Lakini maoni yake Eliudi Waitara wa Mbeya, yeye anasema wakati mwingine unaweza kuwa na mipango ya kufanya kimaisha, lakini unapotazama ufunuo wa njia ya kuyafikia unahairisha kabisa mpango wa kuendelea kuyafanya. Lakini pia maoni yake Carlos Odila, yeye anasema kukwepa majukumu yako haikusaidii, kwani yatabaki kuwa vile vile kama mzigo. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamisi au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada kwa juma hili, na umekuwa nami Spora Mseli nikikutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na nikikushukuru sana kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hizi. Ninakutakia wakati mzuri na Bwana akubariki. Mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi ndiyo yanatuhitimishia Mbiu ya Kusini katika juma hili. Kwa heri mpaka juma lijalo tena.
Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani, sote twapita kwa zamu kila siku tu njiani. Jambo hili muhimu ili kutilia maanani, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Safari tuianzapo vivuli vyetu vifupi, chakula chetu tulapo tunakataa makapi, ndipo wengi wajuapo tunaelekea wapi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Tunapokuwa vijana wenye nguvu na misuli, saa 6 ya mchana hatukioni kivuli. Twajivunia ujana, nguvu tele kama nguli. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Mara bila kukawia kivuli kinatokea, hata ukikinunia charefuka na kuenea. Jioni, jioni chaelekea, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Kivuli kina refuka futi 1 kila saa, misuli ina anguka na mingine kusinyaa. Mambo yanavyogeuka wabaki kujishangaa, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Jioni haikawii, machweo yakaribia, sikio halisikii, jicho lafunga pazia, giza lafanya bidii kuifunika dunia. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani.